Maoka?
Tifa, siamini macho yangu kama ni wewe.
Hivi ni macho yangu naota?
Wala si ndoto. Unachokiona hapa ni uhalisia kabisa.
Maoka, ni kazi gani unafanya? Hivi unadhani marafiki zangu mimi wakisema nikutambulisha na kutambulishaje?
Si kama napenda kufanya kazi hii, ila nilijitahidi sana kutafuta kazi lakini nikakosa. Na wahenga walishasema chagua jembe si mkulima.
Sihitaji ufanye hii kazi. Na kama utaendelea na hii kazi Maoka, mimi na wewe tusijuane.
Asante sana babangu kwa msaada ule ulionipa. Yaani sikutarajia. Kama lingekuwa vile. Unajua umenisaidia parefu. Mungu we.
Mama, labda nikwambie kitu kimoja. Upaswi kunishukuru kiasi hiko kwa sababu mimi ni mwanao. Kwa wewe kuwa na amani. Sawa mamangu? Kuwa na amani bwana.
Kwa kweli wewe umezaliwa kwenye mifupa ya waja. Sijui niseme nini. Sina hata la kuongea kwenye moyo wangu.
Kuwa na amani mamangu.
Wow.
Nimekumiss mama.
Jamani. Asante. Lete kwanza robegi nikusaidie baba. Karibu.
Asante mama.
Nimbo. Kaa hapo kwanza. Za shule.
Salama mama.
Mwanangu. Sasa hivi ulikuwa mdomoni mwangu.
Ila nimekumiss mamangu.
Unishinde mie mama. Kabla ya yote, umeona mgeni?
Mama.
Yaani ndio tulikuwa tunakuzungumzia.
Karibu.
Asante.
Huyu ndio ule mwanangu alikuwa anakuzungumzia wa shule. Kama Mungu amerejea.
Karibu uraiani.
Asante.
Huyu ndio ule mwanangu alikuwa anakuzungumzia wa shule.
Karibu uraiani.
Asante, asante.
Kaka,
Kaka, ndugu yangu. Hey, hii nyumba mmenishinda tabia kwa kweli. Yaani leo mimi leo, yani naona leo nyumba hii nzima mmeamka na mimi. Kule nikimwita sisikiwi, sijui anafanya kazi gani. Wewe upo mara hivi, mara hivi, mara ucheke peke yako, mara sijui hata sijui unachokiwaza nini mwenzetu. Haya tuambiane. Mbona mara vipi mwenzetu? Shida nini?
Mapenzi.
Mungu wangu wewe. Ko hata si Mungu wangu jamani. Kwa kabisa umekaa hapa mara hivi, mara ucheke, mara sijui ufanye hivi, mara hivi, kumbe mapenzi makubwa haya, madogo yana nafuu. Mimi nijua hapa umekaa hapa labda ndugu yangu unatunga sheria vitu vya maana au unawaza vitu vya maana. Anawaza wanawake. Wewe unawaza wanawake na mimi mdogo wako unawaza nini?
Dadangu Masha, una haki ya kuniona mimi chizi. Una haki ya kuniona mimi taila. Lakini ni mwanamke mmoja tu ndio ameufanya moyo wangu umekuwa kichaa.
Ingekuwa cha maana ndugu yangu ningekusikiliza. Sio kukusikiliza tu. Yaani ningekuunga mkono, yani ningekusupport, yani ungesema dadako ndio mimi. Lakini mapenzi, kwenye mapenzi ndugu yangu unipati. Wewe hangaika na mapenzi yako, hangaika na uchizi wako, chizika, fanyeje, mapenzi hayashauriki. Na kwenye mapenzi yako mimi usinihusishe. Tena nitoe kabisa, tena sipo. Sisi tunaelewana? We data chizika, fanyeje utajua mwenyewe. Tena niache kabisa niende zangu ndani nikajipumzikie, maana huna cha kuniambia.
Tatizo lako hujui kiasi gani nampenda, na ndio maana unaniona mimi chizi. Sharuku mwenyewe akwambia DIL TO PAGAL HEE.
Si kama napenda kufanya kazi hii, ila nilijitahidi sana kutafuta kazi, lakini nikakosa.
Unadhani marafiki zangu mimi wakisema nikutambulisha na kutambulishaje? Kama utaendelea na hii kazi Maoka, mimi na wewe tusijuane.
Latifa. Wewe Latifa wewe. Jamani. Una nini wewe? Kitu gani?
Hamna mama.
Unaumwa?
Hapana.
Umepatwa na nini wewe? Mwanangu. Yaani toka umeingia humu ndani ni mtu mwenye mawazo. Hamani ya sura inatoka, nuru ya mwili nayo inaondoka. Una nini kwani?
Mama, mimi kuna vitu vinanichanganya sana.
Kuna nini nimekukosea nini mwanangu? Labda umerudi umekuta tofauti. Kipi nilichokosea? Niweke wazi mimi kama mama. Kama nimekukosea, una haki ya kuniambia mimi kama mamako. Lakini sio umerudi muda wote uko peke yako, hata kwenye kula sikuoni uko vizuri, ukikaa barazani ndo kama hivyo nilivyokukuta. Mimi niweke wazi mamako.
Mama, kipindi natoka chuo nimekutana na Maoka njiani. Nimemkuta katika hali ambayo sikumwacha nayo. Anaokota makopo mama.
Mungu wangu. Kwa hiyo Latifa unataka kuniambia ni unavurugwa akili kwa sababu ya Maoka? Labda tu nikwambie. Maoka sio wewe wa kukuumiza kichwa. Maoka nikikwambia pale alipo mpaka kavurugwa kwa akili, sisi watu wote tunamshangaa hapa mtaani. Sio wewe tu umerudi shule ndio umekuta hivyo.
Toka ulivyoondoka kama miezi miwili hivi ndo aliweza kuvurugwa vile. Na isitoshe tumefanya uchunguzi kule kazini kwao, sio kama kaachishwa. Kaacha mwenyewe. Sasa Maoka ana akili huyo?
Mama.
Maoka atakuwa hana akili. Nahisi atakuwa hana akili. Kama hana akili, basi katika familia labda anataka kumtoa kisukule. Maana vile vile wanakota machupa machupa mwishoni hii.
Hey, mama. Mwamoka nimemwacha mzima. Leo hii aje kuwa taira.
Sasa ukiongea mwacha mzima, kwa hiyo basi utaonekana wewe ulienda shule ndio umetia uchizi. Unasemaje? Unang'ania mama mimi mwacha mzima, mwacha mzima.
Basi mama.
Sisi ndo tunakwambia sasa, sio wa mtaani, atakuwa mwenyewe kwa akili yake au itakuwa familia yake anataka kumtoa msukule.
Basi.
Karibu baba.
Shukrani sana mama. Shukrani sana. Lakini mama, ujio wa leo nimekuja kitofauti kidogo, kwa sababu kuna kitu ambacho kinanichanganya sana katika akili yangu. Nikasema si vibaya nikienda nikamshirikisha na mama. Huenda anaweza akanisaidia kiushauri au akalitatua kabisa tatizo langu.
Mbona kuja kimafumbo mafumbo babangu? Sema neno la kunyooka.
Unajua siku zote wahenga anakuambia kwamba haraka haraka haina baraka. Lakini pia akasema kwamba ngoja ngoja siku zote yaumiza matumbo, au chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Wakati wewe unasema ngoja kidogo liive, alafu anatokea mjinga mmoja tu au mpumbavu ambaye na yeye anachukua chumvi yake huko alipotoka, anasema ngoja nile na chumvi. Sasa nikasema kwa nini atokee huyo mtu akusema kwamba ale na chumvi wakati mimi nipo mtu mwenye busara zangu, naweza nikalisubiri likaiva, kisha ndo nikalila. Mama, mimi nimefikia umri wa kuoa,
Mashallah. Yaani siku hiyo mamako kama unaniona nipo lele lele. Yaani mimi ndo nitaita tarumbeta. Hiyo siku ukitaka kuoa, yaani niambie mapema. Na kama vijola mimi nitafute. Unajua kama mamako sijapoa mama mtaa.
ila huyo binti wenyewe mama ni binti yako.
Sasa baba, hilo ndo la kuzunguka, maana kama ni njia umeanza kupita Kongowe, Mwandege, Mbagala mpaka Mkuranga shu. Hilo tena baba umekuja wakati mwafaka. Binti ndo kashamaliza shule. Hilo baba ni kwangu faraja. Yaani ni jambo la heri. Wanasema mtu anapofikia kuolewa basi aozeshwe. Na akifa mtu azikwe kwa uharaka. Baba hilo limekwisha. Hilo ai limekwisha.
Mama bwana, mimi nilikuwa nahofia, nikasema kwamba mama yangu atahisi kwamba namvunjia heshima, ataishi labda hivi, lakini kwa vile mama yangu umelipokea kwa mikono miwili, mama, mimi nikuahidi kitu kimoja, ili jambo likikamilika, I swear to God, nakupeleka Dubai. Yaani nakupeleka Dubai.
We, miangu huko mbuli zako no hulika mibwa mtu. Tu, miangu no dumba sichola. Kulika. Miangu mbuli ya kuifisa na mbuli nyingine.
Anatembea taratibu barabarani, kichwa chini.
Maoka. Vipi?
Hivi ni wewe kweli? Mbona sikuelewi?
Usielewa kitu gani?
Imekuwaje ndugu yangu? Kitu gani tunachokifanya?
Hii si kazi.
Maoka, hii ni kazi? Ndugu yangu, wakati ulikuwa na kazi yako kule ambaye inakuingizia mshahara mzuri tu, ambaye kazi yako inakupa heshima ndani ya mtaa. Hichi ni kitu gani chi ndugu yangu?
Hivi ni kitu gani ambacho nakijua kuhusiana na maisha yangu?
Haijalishi.
Unajua ukoo wetu?
Haijalishi Maoka.
Nafanya hii kazi kwa sababu.
Sababu gani?
Natetea uhai wangu. Natetea uhai wangu.
Sio bure. Takuwa amelogwa huyu.
Latifa, nimekuita hapa na jambo nataka nikwambie.
Jambo gani mama?
Katika watu wenye bahati wewe namba moja. Unamkumbuka yule mkaka wa siku ile wakati unarudi zako shule? Ulinikuta na mgeni hapa nyumbani.
Ndio namkumbuka.
Yule yule anahitaji kukuoa.
Mama, juzi tu nimetoka kumaliza kusoma, leo tena niolewe?
Sasa kumaliza shule na kuolewa vinaingiliana nini hapo?
Mama, bado mapema.
Nitatengeneza iwe usiku ili uolewe. Maana si hutaki kuolewa mapema. Mimi ndo napanga, sio wewe unanipangia.
Lakini mama,
Mama nini wewe, mjinga mshamba mkubwa wewe? Inapokuja riski kwa nini unataka kuizuia?
Mama, mimi siwezi kuolewa bado mapema.
Mimi ndo napanga, sio wewe unanipangia. Utaki usitaki lazima utaolewa. Mshenzi wewe. Wewe mbwa wewe. Yaani kama jibwa. Mbwa mkubwa wewe. Yaani mshenzi nitakutafuna wewe, hivyo hujanijua eh? Usirudi humu ndani. Labda ulale huko huko mshenzi mkubwa. Yaani kama gedere.
We Masha. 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 Mjomba. Masha, mjomba. Masha. We Masha. Mjomba njoo. Wewe Masha vipi? Masha. Mjomba vipi? Ina maana mjomba, hili tatizo kwa dadangu bado halijaisha.
Mimi mwenyewe napata kustaajabu kwa tiba yote ambayo tumeifanya ile na bado tatizo lake bado lipo. Huu ni mtihani. Kwa sisi sote tunapaswa kuweza kushirikiana kwa pamoja. Unanisikia Masota?
Abe.
Unaona tatizo la mwenzako?
Ndiyo.
Tatizo lake hili bado halijaisha. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunaokoa hali ya mwenzetu huyu. Hatuna namna zaidi ya kuweza kutafuta tiba nyingine. Ila kwa sasa hivi tunachopaswa kuweza kukifanya ni kuhakikisha huyu hatoki mazingira ya mbali na hapa. Masote, unanisikia?
Ah, nakuelewa.
Anatembea taratibu barabarani, kichwa chini, akiuliza moyoni, kwani alikosea wapi? Simu mkononi haina sauti, meseji hazijibiwi tena, jina lake kwenye screen.
Tifa. Samahani mamangu, nilikuwa naomba kuzungumza na Tifa mara moja.
Kwa kipi hasa utakaa chini uongee na Latifa?
Lakini mama,
Lakini nini na wewe? We chizi nini na wewe?
Lakini mamangu, ni dakika moja tu. Naomba unipatie nafasi. Na shida muhimu sana kuzungumza naye.
Nisikilize. Kaa mbali na familia yangu. Unanielewa eh? Unachofuata utaniona mbali. Yaani tangulia na wewe kule.
Kwani alikosea wapi? Simu mkononi haina sauti, meseji hazijibiwi tena, jina lake kwenye skrini, lakini upendo umefutwa.
Masote! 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 Wewe mimi mdoto naita uko wapi?
Ajanombo ugunji.
Yaani mimi ndo unaponichoshaga hapo tu. Wewe nje muda wote unafanya nini?
Ajanomboa.
Sasa sikia nikwambie, hayo sio niliokuitia. Niliokuitia mimi hapa, mimi natoka. Mimi nafanya nini?
Natoka chumbani kwangu hakujafanyiwa usafi mpaka saizi. Unaniambia tu upo nje, nje unachokifanya mimi sijui, utajua wewe. Mimi natoka.
Sasa dada Fafu nje unaenda wapi?
Maswala ya kutoka, niye toka, niye ingia, niye toka, niye ingia, wewe sio kazi yako. Kazi yako humu ndani unafanya usafi, unaweka mazingira sawa, hakikisha chumbani kwangu. Yaani chumbani kwangu ndio kwa umuhimu kuliko kote. Sijui tunaelewana? Sasa niende nirudi nikutane na ujinga hujafanya chochote, nikukute tu nje huko unaswampa swampa kama kawaida yako, tutagombana. Nadhani unanijua. Una ugeni na mimi unanijua. Sijui unanielewa eh?
Lakini kaka sikakukataza kutoka.
Sio kaka tu, hata mjomba hakija. Ukiulizwa chochote kuhusu mimi, sema ujui nilipo. Tumeelewana?
Vipi, mbona umenuna?
Hivi wewe kilichokufanya utoe hizo mbaliga zako ni kwa mamangu ni nini?
Kwa hiyo hiko ndo kimekufanya umenuna? Eh? Alafu mimi sijaona sababu ya wewe kununa, kwa sababu mimi nimeenda kuzungumza na mama yako ni jambo la heri sana. Kwa hiyo nilitegemea utalipokea kwa furaha, na hivyo ulivyoniona utanikumbatia, utanikiss. So nilitegemea hivyo, lakini nashangaa umenuna.
Ulishindwa kunifuata mimi mpaka utoe miguu yako kwenda kwa mamangu?
Labda nikwambie kitu kimoja. Toka mara ya kwanza nilipokuona, moyo wangu uliniambia kwamba unamuona huyo binti. Huyo binti ni binti ambaye anafaa kuwa mkeo, na sio mkeo tu, bali anafaa kuwa mama bora wa watoto wako. Na ndio maana mimi nikamfuata mama yako nikamuelezea kile kilichopo ndani ya moyo wangu na nini ambacho nakihitaji kutoka kwako. Kwa hiyo nilitegemea utapokea kwa furaha. Why, yani kwa nini yani unachukia?
Wewe unajielewa kweli? Unajielewa? Nisikilize, nipe hayo masikio yako vizuri. Nisikilize kwa makini. Sitaki ndoa na wewe. Sitaki kuolewa na wewe na sijai kukupenda wala kukufikiria.
Una sauti nzuri sana, sauti ambayo inapenya ndani ya moyo wangu. Labda nikwambie kitu kimoja, hakuna utakachokizungumza kikanifanya mimi nikawa na hasira, kwa sababu sauti yako inanifanya mimi nakuwa na amani sana katika moyo wangu.